Nanyuki Town Church, YouTube na pia Facebook. Mungu abariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Mchana mwema mnapolisikiza neno la Bwana siku ya leo. Na ningependa tu kuzungumza neno hili ambalo Bwana ameweka katika moyo wangu usiku kitu saa 8 hapo, na nikaa nikitafuta kujua kusudi la Mungu ni gani juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili naliita ama kichwa chake ni divine affirmation. Divine affirmation ama udhibitisho wa kiungu, ama kwa njia nyingine kushuhudiwa vyema kwa ajili ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Divine affirmation ama udhibitisho wa kiungu. You see, mara nyingi mtu anapokufa katika dunia tunasomanga historia mrefu ya mtu. Na katika historia ya mtu hakuna mahali ambapo utasikia mtu akisema kuna wakati aliiba kitu fulani, alifanya makosa fulani. Hiyo historia inakuanga pale, inapakwa mafuta. Lakini la ajabu ni ya kwamba wakati Mungu anapoingiza mtu katika mahali ambapo anapofaa kuwa, Mungu haangaliangi ile eulogy mliandika. Hiyo ni affirmation yenu. Mungu haangaliangi hiyo ambayo nyinyi mliandika mkasema sijui alikuwa akabatizwa, sijui akaenda akafanya God, you give just a summary. He has a summary ya maisha yako. Tunadanganyananga. Hata mimi kuna historia yangu haitasomwa. Yale mabaya nilifanya hamuta, na mimi ni afadhali nikose kusomewa eulogy. Ni afadhali ikae. Kwa sababu kuna mambo hamutaongea. Mutapaka mafuta, itapakwa mafuta, itapakwa mafuta, itapakwa, itakuwa mzuri. Hakuna mahali utaona dosari. Kwa hivyo ukifikiria ile eulogy ama ile affirmation ya mwanadamu iko express, inakupatia utaingia mbinguni. Ikiwa hiyo ndio mtu anaendaga nayo, nakwambia wote hakuna mtu ataingia jehanamu. Lakini ajabu ni hili ya kwamba kuna ile affirmation ya Mungu, kuna ule udhibitisho ambao Mungu amepatia mtu ambao ni wa kiungu. Na huu udhibitisho ndio wa maana sana kuliko jinsi watu wanavyosema. Watu wengine wanakuitanga wewe ni mzuri, lakini wewe mbaya kulingana na jinsi Mungu anavyokujua. Na nilikuwa ninaangalia katika maandiko jinsi ambavyo Mungu ametoa affirmations za watu wachache, udhibitisho wa Mungu katika wachache ambao Mungu aliowaita. Hakuwa anatumia maneno mengi, by the way, hakuwa anatumia maneno mengi, ni kama mstari mmoja, maneno 10 tu ama less than 10, na ina confirm that's the history, na hiyo ndio maisha ya huyo mwanadamu. And that's the same case even now, ya kwamba Mungu anatoa historia yako. Watu wanaweza kuita majina yote, lakini kuna kitu kimoja tu, jina moja Mungu atatumia, ama mawili ama matatu, na conclude historia yako. And that's the most important thing that we need to know. Na kwa nini tunapatanga hii majina ya affirmation ya Mungu? Ni kwa sababu tulijialign, ni kwa sababu tulijiweka sawa na kusudi la Mungu na wakati wake. Kuna watu wetu wengine mko mahali hapa hamutajaribiwa kama Ibrahimu. Wakati wa Ibrahimu, ili Mungu ampatie jina ambalo Mungu alimpatia, that ya kwamba na mpaka siku ya leo tunamuita the father of faith. Ni kwa sababu wakati wake alikuwa anafaa kujialign na imani. Wengine wenu saa hizi unapitia majaribu ya usharati, wengine unapitia jaribu la wizi, wengine unapitia jaribu tofauti tofauti. Affirmation yako itatokana na jaribu lako la wakati huo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wengine ambao mlikuwa walevi, mkatoka katika ulevi mkakuja katika upande wa kiungu. Affirmation yetu ama affirmation yako, utaitwa jina ama utathibitishwa na Mungu kulingana na kile ambacho Mungu alikuwa anahitaji kutoka kwako katika wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim, Mungu alikuwa anataka kuona imani na utiifu wake. Hallelujah. The first person mentioned in the Bible, mtu wa kwanza katika Biblia, walikuwa ni ndugu wawili ambao Mungu aliweza kuwafahamu historia yao. One alikuwa ni Abel, ambaye Mungu alishuhudia kuhusu Abel, akasema yeye ni nani. Na pia akatoa historia na pia akatoa affirmation ama akathibitisha historia pia ya Kaini at the same time. Two people katika Biblia, mwanzo wa Mungu kuwafahamu kusema who are you. Na ningependa tujiulize, Mungu ananiitanga nani?
So far hapo mimi nimefika na Mungu katika hiyo safari ambayo nimetembea. Mungu ananiitanga nani? Uthibitisho wake kwangu ni upi? Katika time hii, season hii ninaishi, Mungu anataka nini kutoka kwangu? Am I aligned with his will, with his purpose at this particular time? Maana kuna watu mnafanyanga, mnasemanga kwamba nafanya kazi ya Mungu, nafanya makusudi ya Bwana, lakini unafanya nje ya ile ambayo ulioitiwa kufanya. Yesu agoshwo. You know, it's like Saul. Saul, Mungu amemuita kuwa mfalme mwaminifu, lakini akatoka katika ofisi ya ufalme akaingia katika ofisi ya kuhani, ambao Mungu hakuwa amemuitia ukuhani, akaenda kutoa dhabihu, ili hali Mungu alikuwa amemuitia ongoza wana wa Israeli kulingana na Praise the name of God. Na hapo ndipo Mungu angemuita Sauli jina. Haleluya. Angalia watu hawa wawili, Samuel na Daudi. Mungu anafahamu kuwahusu. Mungu anazungumza kuhusu Daudi, that this man is a man after my own heart. Ndivyo Mungu alitoa ushuhuda wa Daudi. Kwa sababu Daudi katika maisha yake, mahali ambapo alipopitia, hata katika dhambi alizozifanya na Bathsheba, Daudi mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe, aliingia katika kusudi la Mungu na kutubu na kunyenyekea na kumrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mtu anaitwa Samuel, he walked with God. Alitembea na Mungu kwa uaminifu mpaka dakika mwisho. Affirmation ya Mungu ndio ya maana sana kuliko ya watu. Mama yako anaweza akakupaka mafuta, kale kama msichana, kwa sababu nataka sukari. Lakini sisi Nanyuki tunakujua njia tofauti. Ukirudi Gishagi kwenu, mama yako anakuitaga majina mazuri. Si ndio? Babako anakuita majina mazuri. Anakupaka mafuta. Lakini sisi hapa Nanyuki, hey, kitu tofauti. We need the affirmation, kuthibitishwa na Mungu. Na nataka unisome mstari huu katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wake wa 39, ili usikie tu ninapotoa kichwa cha ujumbe huu siku ya leo. Na ili ujiulize siku ya leo, Mungu ananiitanga nani? Ngai agwitaga u? Sio vile sisi tunakuita. It might not matter. Inaweza kuwa sio ya maana. Lakini kuna kile ambacho Mungu anakuita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa ujiulize siku hii, na ningependa uende hata mbele za Mungu unapoomba umuulize, O Jehova, ujitaga unie, unaniitanga mimi nani? Who am I before your presence? Hallelujah. Praise the name of the living God. Who does God call you? Shetani wengine wanamuitanga queen, wale wana worship shetani wanamuitanga queen. They carve their names. Wanajaribu kumpaint majina. But God calls the devil, he is a liar. He's a father of lies. Ni mwizi. Hiyo ndio majina Mungu anamuita, lakini kuna mwingine anamuita mfalme wao. That is what God is saying concerning him. So what matters, the conclusion, mwisho wa kila jambo ni vile Mungu anavyoniita. Mimi naweza kuwa mnaniitaga pastor mzuri, lakini pengine pastor mimi Mungu ananiita nani? Ha? Kila Mungu ananiita ndio muhimu sana kuliko kile watu wananiita. Si ndio? Maana sasa mimi usiku sipokuwa mke wangu anajua nililala wapi. Nyinyi nyingine mnajua. Kutoka kesho Monday hujui kule nitakuwa. Tasema pastor yule wetu mzuri, mpole, na pengine ni kutulia tu, Monday tunaanza. Kwa hivyo sio vile unavyoniita that matters. Sio vile mimi nitakuita that matters. It might not be important. Inaweza kuwa ni uongo mtupu. Haleluya. Siku moja niliona news ya msichana mmoja akitoa habari za mume wake. Alikuwa anajua yeye anafanyanga kazi za security.
Kwa hivyo alikuwa anafikiri anatokanga akienda usiku na akienda shughuli, na wakati amelala nyumbani mchana anaenda shift. Lakini kumbe huyu mwanaume alikuwa mkora aloba. Wakati alipigwa risasi ndipo alienda kushuhudia, kumbe mume wangu mimi nafikiri nafanya kazi ya soja, kumbe ni mkora gaidi. Sasa unaona tunaweza kukuita kitu ambayo ni uongo. Kwa hivyo usiwahi toa ushahidi wa mtu. Wakati mwingine kuna ushahidi ambao unaweza ukatoa wa mtu, na wale ambao mnasomaga hata hizo uology, wakati mwingine unahitaji kuwa makini sana kile ambacho naongea mbele za Mungu na mbele za watu, kama ni ukweli. Unatoa ushahidi wa uongo, na Biblia inasema kwamba usitoe ushahidi wa uongo. Mpaka naonaga wale mpaka wameuliwa wakiwa wakora, mnasemaga Mungu alimchukua, Mungu alimpenda sana kamchukua. Mpaka hawa mnatoa ushahidi wao na mnasema kwanza hii mstari wa First Timothy chapter number 3 and number 2 semanga he has fought the good fight of faith. Mwizi alipiga vita vya imani. Mwizi, mkora, mulevi, mtu ambaye hakujua Mungu amepiga vita vya imani. Imani gani? Na mnatoa ushahidi wake. Na pale Mungu pale pale ingine amemwandikia mkora. I need God's affirmation. Mwambie jirani yako, muulize jirani yako, Ngai agwitaga Mungu anakuitaga nani wewe? Muulize, usiogope. Sasa si ni katikati yawe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa umevalia mzuri, tunakuita hey, unafunikaga mpaka mguu haionekani. Ngoja ifike usiku. Naingia usiku sako. Lakini hapa sisi tunakuona umevalia nguo mzuri. Nakuita msichana mzuri. Hata naweza nikasema amenitetee. Siku moja nienda hapa police station, tulikuwa na hii dada kitetea mtu mwingine hapo, nikaambia wewe pastor, acha kutetea hii. Mimi ninamjua hivi, serikali nayo sheria inamjua hivi. Ngeuria he kali atia, nilibidi ninyenyekee kwa sababu ushuhuda wangu haungeweza kusimama. Wa kai kurutira andu mawira, reke iguru riarie, wacha mbingu ifanye nini? Iongee. Hallelujah. Someha maandiko. Hebrews chapter number 11 verses that 9. These were all commended for their faith, yet none of them received what had been promised. Ya Kiswahili? Ya Kiswahili? Ya Kiswahili? Haha. Ya Kiswahili nasema hivi. Hawa wote walishuhudiwa vyema kwa sababu ya imani yao, lakini hakuna hata mmoja wao aliyepokea yale aliyoahidiwa. Sasa ukisoma hapo juu ndipo utaweza kuelewa hawa watu wote ambao wamementioniwa, wametajwa katika Biblia, jinsi ambavyo Mungu alishuhudia kuhusu habari zao. Ijapokuwa Mungu alikuwa amewaahidi mambo mengi sana, hata kama hawakuyapata wao wenyewe, Mungu alishuhudia ni watu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ushuhuda mkubwa wa mwanadamu ambao Mungu anaweza kukushuhudia kukuhusu ni yale uliyoyafanya kupitia imani. Ukisoma katika kitabu hiki cha Hebrews chapter number 11 utasikia vizuri sana. Hebu nisome tu mistari kadhaa hapa ili unielewe. Verses 4 inasema hivi: By faith Abel brought God a better offering than Cain did. By faith Abel, tendo la imani alilolifanya Abeli ndilo lilisababisha ashuhudiwe. Mambo ambayo tunayofanya kwa imani sio yale mambo ambayo tunafanya nje ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mwingine hapa, verses 5. By faith Enoch was taken from this life so that he could not experience death.
Praise the name of the living God. He could not be found because God had taken him away. Huyu ni mtu anaitwa Enoch. Kwa imani alitembea na Mungu mpaka Mungu hakuruhusu aone mauti, Mungu akamchukua. So Christians, affirmation zetu ama majina yetu, jinsi Mungu anavyotujua, hatujui kwa sababu ya family background, hatujui kwa sababu ya kule ambako ulikotoka, ile masomo umesoma, ama hizo vitu zote. Affirmation ya Mungu, jinsi ambavyo anavyokujua ni kulingana na msingi wa imani aliyoweka katika neno lake. Rĩtwa rĩaku rikauma rikauma haha. Jina lako, affirmation, jina lile ambalo Mungu anakuita linatokana na kuzalika kupitia neno hili ambalo utakalolifanya katika maisha yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hizi degree za huku duniani ukifika mbinguni itaambiwa huku haitambuliwi. Na sisemi tusisome, nasema msome ili mtusaidie hapa duniani. Sisi tulishindwa na kusoma. Msome. Nyinyi uko na uwezo wa kufanya, fanya. Lakini ningependa uelewe kuna mambo utakayafanya, utasema siku moja pengine niende mbele za Mungu niseme, God, you know, kule duniani nilikuwa ninaitwa honorable. Mungu akakwambia rĩrĩ wĩtingagira gũkũ haingii hapa. So some of the titles and all those names mbinguni hazitaingia. Mungu atauliza hili swali, what did you do with my word? Because through faith, that's where your name comes from. Your title inatoka hapa. Matendo ninayoyafanya kwa imani na kuwa ya kwamba ninayafanya katika ule wakati ambao Mungu ameniwekea na ule Mungu wakati ambao Mungu amenipatia kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfano, nitoe mfano mwingine. Mimi Mungu ameniita katika wakati huu nihubiri Injili, nifikie mioyo ya watu, lakini naweza nikatoka katika hiyo njia na niingie katika ingine, shughuli zingine kando na hiyo, na nikae katika dunia hii. Kusudi na masaa yangu na wakati wangu ambao Mungu amenipatia nihubiri Injili, lakini nikatoka katika hiyo njia nianze kuanza shughuli zingine, kufanya vitu vingine. Hii nilifanya ya kando, hasitaweza kuisimamisha mbele za Bwana, maana wakati ambao Mungu alikuwa amenipatia na ambayo ananipatia jina ni kwa sababu nilijialign, nilijiweka sababa sawa sawa na kusudi lake na wakati wake ambao unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Ukitoka nje ya wakati wako, maana kuna watu wengine mnajaribu kukimbizana na wakati umeenda. Kuna mambo ulikuwa unafaa kufanya katika wakati fulani, ulikosa kuyafanya katika wakati ambao Mungu alikupatia. Unajaribu kukimbizana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo maandiko inasema hivi, Mkristo sisi tunapoondoka katika dunia hii, Biblia haisemi Mkristo aliokoka kwa imani hukufa. Biblia inasema kwamba Mkristo aliokoka hulala. Ukoma tukomaga. We sleep. We don't die. We sleep. Sleeping means tutaamuka. Kulala ni kumaanisha tutaamuka. Na ni kumaanisha mtu akilala hang'ang'anagi. Mtu akilala si unafunga tu macho na unalala tu pole pole, si ndio? Lakini hii kukufa, unakufa, unalala unapiga mtu akikufa anakuwa na mambo mengi sana. Ale makuaga wale wa kukufa, anapiga wengine mateke, ni fujo, hataki kuenda. Kwa sababu kuna mung'ang'ano, kuna mvutano wa roho yake inavutwa pande hii na pande ile nyingine. Unakutaga amelala design nyingine ya kuogofya sana, style zingine baya baya, mpaka kule lazima atengenezwe na nyundo, avujavujwe mifupa inyonjwe, maana alisubua hata wakati wa kuenda. Lakini Mkristo hulala pole pole, anatulia. Mnaniuliza, pastor, ulionea wapi? Si ni maandiko? Si ni maandiko? Mtu akilala hakuna fujo. Wakati unaendaga kwa kitanda, hasisikiage tuligoga miblanketi, sijui ulitupa wapi, sijui ulipiga jirani yako mateke, unalalaga pole pole na unatulia, si ndio? Hivyo ndivyo Mkristo anafaa kulala. Lala Kwa sababu kuna siku utakuja kuamshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kujua mtu kama alikuwa ameokoka au alikuwa amejuana na Kristo jinsi ambavyo alivyoenda. Ukikuta design. Nakuta mtu amekaa style zingine ambazo za ajabu ajabu. Mguu iko kwa kichwa. Mdomo hapo amekuja ameokota mpaka kila manyasi na kila kitu, kama alikuwa kama ni mablanketi ameokota zote, amefinyilia hapa, hataki kuachilia, hataki kwenda. Kuna mung'ang'ano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkristo fanya nini? Kulala. Kwa sababu amefanya kazi na majukumu ambayo aliitiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika Biblia ambao Mungu aliwapatia majina ambao, na ndipo nikasema kwamba summary ya Mungu haina hii uology tunasemaga born, sijui baptized, sijui kusoma, sijui faa kazi, sijui kuoa, sijui kushindwa na mwili na kulemewa. Ya Mungu haina hiyo story yote, haina. Na nama usikie affirmation ya Mungu. Na ndio maana nasema kwamba hizi affirmations zingine za wanadamu achana nazo, weka kando. Ambia wanadamu wasikudanganye. Kuna siku moja Archbishop alisema kwamba alienda akakaa kwa sababu ya kukaa katika kuhubiri, kaenda akauliza mke wake, akamuuliza, unaona kama mimi leo nikipumzika ninaweza enda mbinguni? Mke wake akamwambia, ni utigailia umebakisha. Huyu alimwambia ukweli. Na sisi kuna siku moja tumeuliza, Mama Benia ameuliza mtoto wetu hapa siku moja, Shikua akamuuliza, hapa kanisani unaonaga ni kama nani na nani ameokoka? Sasa alikuwa anangojea aseme baba yake ameokoka. Akaulizwa mara ya pili, Shiko, hapa kanisani ni nani unaonaga kama ameokoka? Kanisa yote hapa. Aliuziwa hapa. Akaangalia, akasema mimi peke yangu. Akasema yeye tu peke yake, yeye. Akamuuliza tena tu hapo, akamuuliza, Shiko, umeelewa vile ambavyo nimekuuliza? Nimekuuliza katika kanisa hili, kanisa lote, ni nani unaonaga kama ameokoka? Akasema si ni mimi tu. Kaulizwa kwa sababu gani nimesema? Kwa sababu mimi tu ndio peke yangu ninajijua. Kashindwa kwa mwalimu wa Sunday school amefundisha watoto. Wachana ushuhuda ya mtu mwingine. Naweza kuwa unamtolea ushuhuda uongo. Sasa summary ya Mungu, acha usikie historia vile ambavyo Mungu alivyotoa summary affirmations za watu. Na hii ndio kitu ambacho Wakristo tunahitaji kujiuliza. Mimi nitakapoondoka dunia, na usiku wa leo hiyo jambo ikanikula sana, nikijiuliza, leo hii Mungu ananiitanga nani? Tio la mrajita pastor, hiyo majina wachana nayo. Mungu ananiita nani? Saa hizi nikilala, Mungu aandike, ama Mungu aandike tu summary yangu aseme, Laban, this is who you are. Summary. Anasema mimi ni nani? Did I align myself with the plan ya Mungu? Kwa sababu kama Ibrahimu angekataa kumtoa mwanae, kumchinja katika dakika hiyo, akose mambo ya baba wa imani hakuna, angepoteza. So immediately that title angeiruzi. Hiyo hiyo wakati alikuwa anahitajika kuwa aonyeshe imani. Na ndipo Ibrahimu alisema, alikuwa anajua hata nikishija huyu mtoto, huyo Mungu alinipatia huyu, ako na uwezo wa kumfufua. Faith. That time alikuwa anahitajika kufulfill hilo. Daniel wakati wake, na ndio maana Mungu akamuita jina ambalo alilomuita. Ni kwa sababu katika wakati wake alisema hata kama ukiniweka katika moto, aniokoe asiniokoe, bado atabaki kuwa Mungu wangu. That particular time alitenda tendo la imani, ajui kutakuwa namna gani. Hiyo ndio ilimpatia title na mbingu ikamtambua hivyo, na Mungu akatembea naye hivyo. Sasa mimi na wewe wakati huu ni mtihani gani huu ambao uko mbele yangu, ambao utakao nipatia title yangu, ambao nitakaoenda mbinguni nayo? Mugaga gũkũ thĩ ati gari ambayo haina number plate ni ya mwizi. Na juzi nimeombea gari ambayo haina number plate, haijawekwa kwa sababu haijakuja. Hiyo haiko ya mwizi. Mambo mengine mnaongea ni uongo, statements zingine ni za uongo. Lakini mbinguni lazima utaingia na title. Who are you?
Unaingia mbinguni kama nani? Title yako ni gani? Kwa sababu kuna title ambayo ulipatiwa, lazima ujitambulishe mbinguni. Mbinguni na kutabua namna gani? Naonaga kule ambapo tunaingiaga kazini kwingine, unapatanga lazima uweke kidole. Wale ambao mnaingiaga kazini na lazima uweke finger kidole yako ili mlango ufunguke ama uweze kupatiwa kile ambacho unachohitaji siku hiyo, si ndio? Kuna maofisa ina hiyo bank na mambo kama yale, lazima uweke kidole ukiingia kwa mlango, signing in, na ukitoka weka kidole, nimeenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni lazima kuna title itakao kuruhusu uingie. Kuna matitle zingine za ajabu ajabu hazitapita. Ngoja usikie summary hii. Praise the name of the living God. Hallelujah. Very simple. Genesis chapter number 4, Hebrews chapter number 11 verses 4. That's the same verse. Bali nilikuwa nimesoma. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu bora zaidi kuliko Kaini. Kwa imani alishuhudiwa kuwa mwenye haki. Sikia. Because of what he did, Mungu alimuita hivi, kuwa mwenye haki. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe akazishuhudia sadaka zake. Kwa imani bado ananena ingawa amekufa. Yaani Mungu alimuita jina rahisi sana, Abel. Because of he acted out of faith, God called him, you are righteous. Ibrahimu hangeitwa kuwa baba wa imani. Ibrahimu hangekuwa jinsi ambavyo tunavyomuita siku ya leo baba wa mataifa, kama hangehitimu katika ile hatua. Na maandiko yanasema vizuri, kwa sababu ya kuamini kwa Ibrahimu, Mungu alimfanya kuwa righteous. His faith. Praise the name of the living God. That's what God called Abel. Enoch, Mungu alimuita nani? This is a man who walked with God and he was no more. Huyu ni mtu alitembea na Mungu kwa haki, kwa utakatifu, kwa uaminifu na akamaliza safari. Mungu hakumpatia title mingi. Mungu hakumsomea historia, ulizaliwa siku fulani, wiki fulani, mwezi fulani. No, no. Just a title. Affirmation ya Mungu. Tajulirie jirani yako rĩngĩ. Si mpaka pengine amefika kuelewa kile ambacho nazungumza sasa. Muulize Mungu, unaonanga akikuita nani? Muulie rĩngĩ, muniulizie tu tafadhali. Muulizie tu. Muguzaguze, muulize, wewe Mungu anakuitaga nani? Wachana na watu, wachana na watu. Wachana na watu. Kiama sisi tunakuitaga praise and worship leader. Mungu anakuita nani? Deacon. Sasa sisi tunakuitaga Deacon King'ori sijui na nini na keti tu. Mbingu inakuita nani? Mungu anakuita nani? Akitoa summary yako atasema nini? Kuna wakati naitaga Deacon King'ori, Mũriũ wa Gatugu. Kuna wakati namuitaga hivyo. Hiyo ni majina yote, Deacon Joseph. Hiyo ni title sisi tunamuita. Na mbingu nayo inamuita nani? Mimi sijui. Hata mimi siku ya leo ningependa kujua mbingu inanitanga nani? Mungu ananitanga nani? Ngai anjũĩ tau. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nisomee Romans 4:3. Okay, Romans 4:3. Hallelujah. Romans 4:3. Noah, Genesis chapter number 6:9.
Ngai etire mũndũ ũgwĩtwo Noa ciugo igĩrĩ tu. His title. Lisha jina ya mama yake Noa. Mungu alimuita Noa jina lingine. Alimpatia majina mawili, titles mbili. God's affirmation. Righteous man, blameless. Righteous man, blameless. Mtu mwenye haki. Mtu ambaye hawezi ukamshtaki. Mtu ambaye hana lawama yoyote. Mtu ambaye hana makosa. Job, Mungu alimuita nani? Imagine Mungu anasimama, shetani yako pale mbele za shetani, anamwambia umenionea yule mwenye haki wangu Ayubu. Ngai agwitaga atia ma? Kimaramari, hii majina mengine. Kuna watu katika Biblia Mungu aliwaita wicked. That was their title. Na pengine duniani kuna ile majina ambayo watu walikuwa wanawaita na kuwatumbuiza nayo. Lakini Biblia Mungu alikuwa anasema wicked and evil. Praise the name of the living God. Are you in the Genesis 6:9? Genesis 6:9. Mtu anaitwa, watu wa media nangojea nisaidie haraka. Genesis 6:9. Genesis 6:9. Nasema hivi. Hey, mko nyuma. Genesis chapter number 6 verses 9. Nasema hivi. Mstari wake wa 9. Hivi ndivyo vizazi vya Noa. Noa alikuwa mtu wa haki na mkamilifu miongoni mwa watu wa wakati wake. Tena alitembea na Mungu. That's the affirmation of Noah. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hii mtu anaitwa Moses. Moses ndiye alikuwa na majina tofauti tofauti ambaye Mungu alimuita ya kwamba he was humble, he was faithful. Na katika watu wote haya ni majina ambayo Mungu alimuita mwenyewe Musa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwekee tu Genesis Numbers chapter number 12 verses 3. Uko hapo? Hivi ndivyo vizazi. Tuko Genesis Numbers 12:3. Numbers. Yes, Numbers 12:3. Nasema hivi. Now the man Moses was humble more than all men who were on the face of the earth. Kwa hivyo kama kuna mtu alikuwa mnyenyekevu ni Musa. This was his title. Historia yake yote imekuwa summarized na jina mawili matatu. He was humble. Alikuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7. Hiyo hiyo, mstari wa 7. Not so with my servant. Hii ni ushuhuda wa Mungu. Huu ni Mungu mwenyewe anasema, not so with my servant Moses. He is faithful in all my house. Katika wale watu wengine walikuwa wanamhukumu na kumuita majina tofauti, but God was saying he is humble, one, and the other thing that God was saying, he is faithful all in all my house. Katika wote waliokuwa katika nyumba yake wakati wa Musa, he was faithful. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaitwa Job, Job 1:8 inasema kwamba under divine scrutiny, Job hakuwa na makosa wala lawama yote. Yesu agocwo.
Praise the name of the living God. Hallelujah. Then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil? That's the eulogy ya Job. Hata kama mngempatia ingine, ya Mungu ni hiyo na ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Mungu ananiita nani? We need to ask ourselves, katika ule wakati ambao Mungu amenipatia, ninafanya aje na neno hili la imani? Kwa sababu nilisema kwamba kile kinakupatia title ni jinsi utakavyotembea na hili neno. Utakavyofanya na neno hili la Mungu ndio nakupatia title, because it's through faith. Wale wote walipatiwa majina katika Biblia. The Hebrews chapter number 11, anza kutoka from verses 4 to verses 39. Maandiko inasema through faith, by faith, by faith, by faith. Meaning Christians, title zetu ama affirmation yetu ya kiungu inatokana na jinsi ambavyo tutakavyofanya na hili neno. Majukumu ambayo Mungu amekupatia katika wakati, mwito ambao Mungu ameweka ndani yako. Yesu agocwo. Ile title ambayo Mungu atakupatia, alikupatia kazi gani? Wengi watu kanisani nakuta kwamba watu wanapotelea kazi ya Bwana, watu wanapotelea kazi za Mungu kwa njia tofauti, pasipo na kujua kile ambacho nachopotelea. Kile unafaa kufanya kwa imani ndicho kinachokupatia jina. Kuna siku mimi niliacha kanisa na nikapotea kanisa, nikaachana na kuhubiri kwa muda, na ni kwa sababu ya majaribu na mambo mengi sana nilikuwa napitia wakati ule. Lakini sikube katika wakati huu ninapotelea mwito, najiharibia title yangu. The same case na wengi katika nyumba ya Mungu saa hizi. Umeitwa ufanye nini dunia hii? Wacha kufanya kazi ambayo haujaitiwa. Wacha kufanya kile ambacho hukupatiwa ufanye. Katika mahali ambapo ulipo unaakilisha Mungu, na kwa njia ya imani kuna mambo unafaa kufanya, maana hapo ndipo jina lako liko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the living God. Muulize jirani yako tena, unajielewa kulingana na mpango wa kiungu? Wewe ni nani? Leo now, what's your title? What's your title? What's your title? Title yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Title yako ni gani? Yesu agocwo. Katika wakati ambao Mungu amekupatia kaa sawa, acha mbingu ikupatie jina. Gideon alijijua mtu muoga, lakini mbingu ilikuwa na mjaa shujaa. Mbingu ilimuita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jeremia alijiita kijana, mbingu ilikuwa inamjua nabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vile Mungu anataka ufanye, maana jina yako liko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupatiwa title na watu ambao haitakupeleka mahali. Ambao huwa wakati nyingine title hizi zingine zinatusumbuanga sana. Titles hizi zingine zinasumbua watu. Hizi majina unasikiaga honorable, mheshimiwa, sijui majina makuu. Hii majina unasikiaga majina. Itazuilia wengi sana kuingia mbinguni. Itazuilia wengi kutimiza kile ambacho walichoitiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na siku ya leo mimi ningependa tujielewe.
And we align ourselves with heaven. Tujiweke sawa na mbingu. Amen. Na hilo ndilo ombi langu ningependa tuombe siku ya leo mimi na wewe. Nasikia mkiniita pastor, sijui overseer, sijui nini. Hizi title zote. Kuna siku nimeomba nikaambia Mungu, if this title, the name overseer, itanizuilia kufanya kazi yako kuliko jinsi nilivyofanya, niondolee. Ikiwa title hiyo utanipatia itakuwa ya shida na kunizuilia kufanya kile ambacho nafaa kufanya, niondolee title ya dunia hii. Wacha nibaki na ile title ya mbinguni niweze kutimiza kusudi la Mungu. Naweza nikaitwa majina, nikuje niitwe bishop, niitwe ni gani nyingine nafuataga hizo majina? Light head, sijui light reverend. Hizi mataito yote ni hapa. Itanisaidia nifanye kazi ya Mungu kuliko nilikokuwa nikifanya mbeleni, ama itanizuilia kufanya jinsi nilivyofaa kuwa ninafanya. Kama itanizuilia, wacha nibaki na title ya mbinguni. Kama mbingu inanijua brother, brother Laban, twende na hiyo, wacha niende na hiyo. Ikiwa mbingu inanijua kama jinsi ambavyo Job anaitwa servant, my servant, let me go with that one, servant till the end. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu ni waongo, watakudanganya. Wanadamu watakudanganya. Wewe ni mzuri, wakuingize jehanamu. Haleluya. Na mchana wa leo ningependa tu uombe hili ombi. Liwe ni ombi lako siku ya leo. Nataka tumwambie Bwana, I want to be. I want to be. Nataka kuwa yule ambao unaniita mimi kuwa. I want to fulfill kile uliniitia ni fulfill dunia hii. Nataka kulingana na title ya mbinguni ile Bwana ulioniita kutoka mwanzo, hiyo ndio nataka kutembea nayo. By the way, and I can tell you confidently, mimi mbingu haikuniita pastor, haikuniita overseer. Mimi kuna ile title mimi najua Mungu alinipatia. But the end of the title, will I fulfill that divine assignment ambayo nimepatiwa na Mungu? That's the most important thing. Pastor ni nyinyi mnaniitanga, overseer ni watu waliniita. Hata kama nitaitwa bishop ni watu watakuwa wameniita. Lakini kuna ile mimi title ninajua. And that's why I want to win souls, because my title is connected with the souls. And if I mess with that title, na hiyo ndio itakayoniingiza mbinguni. Sitaenda kumwambia Mungu, mimi Mungu nilikuwa usher. God knows I was not an usher in the church. Mungu anajua hivyo. Kwa hivyo sitaingia na title ya usher, sitaingia na title ya mwimbaji, sitaingia na title nyingine, nitaingia na title nipewa. Na hiyo kazi nilipatiwa katika hapo ndio itakanifungulia mlango ya kuingia kama nitaingia mbinguni. Tetea kuthibitishwa kwako na Mungu. Tetea kuthibitishwa kwako na Mungu. Haleluya. Na sasa nataka usimame kwa miguu yako ili tuweze kuomba. Will God give me a good title?